Hivi John, ina maana Sandra ana umuhimu zaidi kwenye maisha yako? Yaani unashindwa kumeza dawa kwa sababu ya Sandra? Kweli?
Mama, unajua baba amenifokea sana kuhusu hili jambo. Eh? Na yote haya ni kwa sababu yako. Kwa nini uliamua kuficha maradhi? Leo kifo kimekuumbua. Kiukweli nimejisikia vibaya sana mamangu.
Nisamehe sana mwanangu. Sikujua kama haya yatafikia huko.
Sio kwamba hukujua mama, ulikuwa unafanya kusudi. Na ndio maana ulikuwa unamchukia sana mtoto wa watu. Na nilikuwa najiuliza sana, kwa nini umchukie kiasi kile? Mama, wewe ni mbaya sana. Yaani mbaya sana.
Unawezaje kumwambia mamako hivyo? Heshima yako iko wapi?
Kaa kimya. Alafu
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again. Ah.
Nimekuletea dawa hizo hapo umeze. Nimekuchukulia dawa za homa hizo pamoja na maumivu ya kichwa. Lakini kama hali itaendelea kuwa hivyo basi kesho utaenda hospitali. Sawa?
Asante King. Pia samahani. Nilitaka nibaki na Winnie, lakini Winnie tayari ana mtu wake, hivyo nikashindwa kuwasumbua.
Wala usijali kwenye hilo. Na wala hata hujanisumbua. Lakini nafurahi kwa kuwa umechagua kunisumbua mimi.
Unamaanisha nini?
Anyway, basi kunywa kwanza dawa kwa sababu kwa sasa haupo sawa.
Sawa.
Naweza kukusaidia, usijali. Utabidi.
Nitaenda kunywa nikiwa chumbani. Usiku mwema.
Okay. Na kwako pia.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo.
Nani, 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 nani? Nampenda mpenda mkaka mmoja, mrefu kidogo, mfupi kidogo.
Nani, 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 nani? Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe.
Mama, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Kuna shida gani?
Mwanangu, ndoa yangu inaenda kuzama hivi hivi nikiwa naiona. Toka alivyotoka jana baba yako bado hajarudi. John naye ametoka hapa asubuhi asubuhi. Kila nikimuuliza unaenda wapi, hataki kunijibu.
Pole sana mama. Aliyesababisha yote haya ni Sandra. Yeye ndo anapaswa kulaumiwa.
Hapana.
Mimi ndo wa kulaumiwa. Laiti ningesema mapema, familia yangu ingekuwa na amani. Lakini kutokana na ubinafsi niliokuwa nao, leo hii nakosa amani kwenye ndoa yangu. Ona sasa, wote wawili hawataki kuniona. Sijui nafanyaje.
Okay. Basi mimi naenda supermarket. Kuna kitu naenda kununua.
Sawa, kuwa makini uko njiani.
Usijali mama.
Vipi, mbona umetutembelea asubuhi asubuhi? Kuna nini?
Mama, mimi naomba hili swala uingilie kati. Maana Semeni na mambo yanavyoenda kwenye ile familia, naona kama anatucheleweshea muda. Semeni ndo kama hivyo, kila siku yeye hayupo sawa. John naye amesharudi. Mimi naomba hili swala la ndoa liende haraka jamani. Ah.
Wala hata usijali. Wewe kuhusu hilo, wewe kuwa na amani kabisa. Mimi nitalivalia njuga mpaka kieleweke.
Sawa. Kama itawezekana lakini. Maana John na Semeni wamekuwa kama maji na mafuta. Huyo Tano amekuwa kama mtalii. Anaonekana mara moja tu nyumbani. Yaani nyumba imekuwa haina amani. Hatukai pamoja na kula kama zamani.
Hata kama kuna vurugu kiasi gani, sisi hayo hayatuhusu. Na hili nilishaongea toka zamani, mambo yao sisi hatuhusiki nayo. Huyo John huyo anataka kuleta za kuleta. Nitakuja kumpiga kichwa kimoja, atarudi kwa kichaa. Anataka kuniletea wenda wazimu. Sasa leo hii hii ninataka kujua mwafaka wake.
Kivipi mama?
Kivipi? Mimi na wewe tunaongozana mguu kwa mguu kwenda kule. Nikaongea na huyo Semeni anijibu maswali yangu ili nikajue kitu gani walichokipanga.
Hilo swala la kuondoka pamoja mimi na wewe halijakaa sawa. Otherwise, nitangulie mimi alafu utakuja baadaye.
Sawa, nimekuelewa. Basi wewe nenda nyumbani, alafu mimi acha nimalizie kazi yangu, nijiandae, alafu nitakuja.
Okay. See you tomorrow, mom. I love you.
Hicho Kiingereza ndio John nikakufundisha.
Nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa, kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nachoka mimi nashindwa mwana. Nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa, kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nachoka mimi nashindwa mwana kabisa, nachoka kabisa.
Morning.
Oh. Morning.
Usitake kuniambia umeamka asubuhi tu kwa ajili ya kunipikia mimi.
Nawezaje kuruhusu mgonjwa wangu ule vyakula vya mantilie? Hmm? Nimeamua kununua hivi vitu ili nikupikie wewe ule. Vipi, unaendeleaje kwa sasa?
Kichwa kidogo afadhali, ila nasikia kizunguzungu sana.
Okay. Basi itakubidi ule kwanza breakfast. Kisha baada ya hapo tutaenda hospitali ukafanye check up. Okay?
King, asante.
Usijali. Huyo ni John. Utahitaji kuonana naye?
Hapana.
Sawa. Basi wewe pata kwanza breakfast. Alafu mimi ngoja nimalizane naye.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu Liverpool imefungwa na Brentford, hasira zako unataka kunimalizia mimi?
Hebu achana mambo ya Liverpool. Tuongelee hapa hapa nje. Kwa sababu ndani nina mgeni wangu amepumzika.
Ni mgeni gani aliyekuwepo ndani anayefanya mimi na wewe tuzungumze nje? Maana ndugu zako wote nawafahamu na hata wao wananijua pia.
Unajua mimi na wewe urafiki wetu uliishia pale nje kwenu getini, siku ile ile tulipogombana. Na sidhani kama tuna chochote kile cha kuzungumza cha maana. Sioni sababu wewe kuwa hapa unakuja. Sioni sababu wewe kuwa unakuja hapa kwangu.
Seriously.
Not more. It's enough.
King, hivi rafiki yangu amekumbwa na nini? Mbona amebadilika sana?
Jamani, hongera. Basi sawa, nitakupigia baadaye. Afadhali tumekutana hapa njiani kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kuja nyumbani kwako. Vipi, hujambo lakini?
Si jambo, kuna nini kwani?
Unajua Suzy amenieleza kile kinachoendelea kati yako na yeye. Hivyo sijaona sababu yoyote ya kusema kwamba mgombane, ingawa nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana. Unaweza ukaniambia kuna nini?
Ina maana yeye hajakwambia sababu ni ipi?
Tina, kama ningekuwa najua kulikuwa na haja gani ya kukuuliza. Sikiliza, sioni kama kuna sababu kubwa na ya msingi ya kuwafanya nyinyi mgombane.
Sababu ipo. Na sababu yenyewe inatufanya tugombane ni mapenzi.
Sijakuelewa. Mapenzi kivipi?
Nampenda King, lakini Suzy anaonekana hajalizia kwenye hili. Isitoshe, Suzy hajawahi kumpenda King kimapenzi.
Japo Suzy hampendi King, lakini hatuwezi jua ya mbeleni. Kama mpango wa John ukifeli, basi King atakuwa plani B yetu. Japo kwao sio matajiri sana, lakini wao wana hela kuliko sisi. Hivyo siwezi kuruhusu Tina awe na King.
Mama! Mama!
Sawa, nimekusikia kila kitu. Unajua Suzy yupo sahihi, Tina. Isingekuwa vyema wewe kuingilia mapenzi yao, hata kama hampendi. Lakini unajua situation nzima iliyopo kati. Hivyo sioni kuna haja yoyote ya wewe kuingilia hayo. Ni heri ukajiweka pembeni ili usije ukachezewa kama Big G.
Ina maana mama, na unakubaliana na Suzy? Kwa hiyo unamaanisha mimi siwezi kupenda au kupendwa na King?
Tina, sina maana hiyo. Ila wewe ndio umenielewa vibaya. Ngoja nikwambie jambo. Unajua mwanaume akipenda huwa anapenda kweli kweli. Na ni ngumu sana kumsahau mwanamke anayempenda. Hivyo basi, ni heri ukakaa pembeni na ukamtafuta mwanaume anayekupenda kwa dhati kuliko kuingilia mapenzi ya watu. Maana utatumika na kutupwa hapo. Ni ushauri tu.
Moyo, roho havina furaha.
Hivi huyu Suzy na mamake wananichukuliaje mimi? Yaani wananiona mimi kama mboa, wananipeleka huku na kule. Yaani wote ni wabinafsi, lakini kwenye swala hili watajutia.
Moyo, roho havina furaha. Mwenzenu mimi.
Pita. Kumbe ni wewe shogangu.
Ni mimi, muulizani nani?
Karibu.
Asante. Nakuona tu mwenyewe unapata upepo, huna shida.
Karibu sana.
Asante, ndo nishafika. Kwanza hongera, nasikia John amepona.
Asante. Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ni jambo zuri kwa kuwa anaendelea vyema. Nimekuja kuongelea sasa swala la ndoa. Kwa maana binti yangu ndio hilo tumbo linaenda kuonekana. Kwa hiyo nisingependa kabisa awe kituko kwa wafanyakazi wenzio wala kwa majirani.
Ni sawa. Hata mimi nasapoti swala la ndoa. Ila nasubiri John arudi pamoja na baba yake niweze kuzungumza nao. Ingawa John bado hayuko sawa.
Ha? Yaani sasa kukaa sawa kwa John kunaingilianaje? Eh? Semeni. Leo sipo kwenye mudi kabisa ya ugomvi. Nimekuja kwa amani ili tuizungumze ili liishe. Ninachohitaji kama sio ndoa ya kidini, basi wafunge ndoa ya kiserikali sio kwa na mambo mengi. Ninachohitaji ni binti yangu kuitwa mke wa John. Sihitaji kabisa awe singomaza.
Nakuelewa Mama Suzi. Nipe muda basi ili waweze kurudi nifanye mazungumzo nao. Alafu mimi nitakujulisha.
Sawa.
Ah. Mama na mama. Kitu cha mchele hiko.
Ji, umekunywa pombe?
Ah. Kidogo tu mke wangu.
Sio kidogo Ji. Unanuka pombe mwili mzima na mbona sijui kama unakunywa pombe? Umeanza lini hii tabia?
Ah, siku moja moja sio mbaya kipenzi changu.
Ji, katika vitu ambavyo navichukia kwa mwanaume ni ulevi. Sitaki kusikia habari za pombe. Sitaki.
Sasa mbona wewe unaongea sana, eh? Mbona unaongea sana? Alafu sijisaulishe kuwa wewe ni mke wangu wala sio mzazi wangu, kanifanya unanibana bana kwenye maisha yangu hivyo. Sijui tumeelewana. Hizi pombe kila mtu na starehe yake. Wewe una starehe zako vile vile. Sijui umenielewa? Sitaki unipangie kwenye maisha yangu. Hebu niache.
Hivi ni Ji wangu kweli au photocopy? Mbona mambo yameanza mapema hivi? Mpaka chakula changu kinaungua.
Tina, unatokea wapi huko? Na unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani mara moja kuwaona. Hongera, nasikia siku sio nyingi tunakata sare.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Si ndoa yako wewe na Suzi au huna hizi taarifa? Nashangaa kuona bwana harusi hana hizi taarifa. Hongera, siku sio nyingi unaenda kuitwa baba. Na ni ndoto ya kila mwanaume. Lakini kuwa makini, usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia.
Lakini
Itafanyeje sasa?
Huyu mtoto akizaliwa nitamuita nani? Nitamwambia babake yuko wapi? Kwa nini nimepata mimba? Ha? Kwa nini nimepata mimba? Mbona kila kitu kinanielemea mimi King? Nataka kuanza upya, linaingia jambo jipya King. Unafikiri nitamwambia nini hichi kiumbe? Kikizaliwa nitasema nini mimi? Nitasema babake yuko wapi? Kwa nini matatizo yananiandama?
Sandra, sio vizuri kulia. Hem, jaribu kukihurumia basi hicho kiumbe ambacho kipo tumboni.
King, nasema hujui tu. Hujui King. Mama yake sidhani kama atakubali kiumbe changu King. Mama yake alikuwa ananichukia. Wewe unadhani atampokea huyo mtoto? Unadhani ndo atakubali ile damu yao King? John alinikataa mbele yako hapa King. Sasa nitaanzaje kumwambia na mimba yake? Usisahau kuwa Suzi pia ana mimba. Na ya huyo huyo John.
Najua kila kitu Sandra. Lakini sidhani kama wewe na John mtaweza tena kuishi pamoja wala kuzaa pamoja.
Unamaanisha nini King? Unamaanisha nini?
Hamwezi mkawa pamoja kwa sababu kila mtu ameamua kushika maisha yake Sandra.
Lakini lazima ajue. Ajue kama nimebeba kiumbe chake. Unafikiri mtoto akizaliwa nitamwambia baba yake yuko wapi King? Naanzaje kuwa single mother katika umri kama huu?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo